Yes, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, nimerejea tena, nimerejea tena kwa mara nyingine, na hii ni Live na G, na ni sehemu ambayo wanazungumza na mtu kwa kile anachokijua ama anachokipitia, na yuko ndani ya USA Marekani, na ninachotaka kuzungumza na mtu ambaye yuko ndani ya USA ni kwa sababu ya kile kinachoendelea. Puff Daddy P Diddy, mtu ambaye amekuwa ni mogul wa hii industry, kwa maana ya ameshape game ya Marekani kwa namna nyingi, kwa maana ya upande wa kuimiliki, yani ni mdau mkubwa sana P Diddy. Nadhani sio issue ya kumzungumza, lakini mambo yaliyompata ni mambo ambayo yanaathiri pia huku Tanzania, kwa sababu kwa kiasi kikubwa Bongo Flava imekuwa shaped na maisha yaliyokuwa yanaendelea Hollywood na Marekani kiujumla. So nazungumza na mtu ambaye yuko ndani ya Marekani ambaye yeye anamkumbuka huyu Puff Daddy kutoka kwenye engo mbalimbali. Na huyu sio mwingine ni Bwana Goza Chuma. Goza Chuma yuko ndani ya USA. Nitapiga naye story hapa Goza. Na kikubwa kuna mengi ambayo natamani, nimekuwa interested na hii kesi ya P Diddy, lakini sio tukio tu lenyewe, sababu sio jipya. Niliwahi kuwaletea kwenye madini.com kuhusiana na R. Kelly pamoja na Jeffrey Epstein ambaye alifia jela kwenye mazingira ya kutatanisha na alikuwa ni mtu wa aina hii na aina ya shutuma ni hizi hizi. R. Kelly yupo jela sasa hivi. Lakini ambacho kimenishangaza ni kwa nini Marekani tunaiamini kwamba ni sehemu ambayo mwanamke analindwa sana, mwanamke hawezi kufanyiwa mambo mabaya au mtoto. Ni nchi ambayo huwezi kufanya mambo mabaya kwa viumbe hao wawili, mwanamke na mtoto, lakini unakuja kugundua yanafanyika, na sio tu yanafanyika, ni kwamba hata wanawake wenyewe wapo tayari kuyavumilia yafanyike, kwa sababu jinsi ambavyo kesi hii ya Diddy imeanza, kama unaifuatilia, ni kwamba kuna huyu mwanamke X, Dia X amekuja amekuambia, nina kitabu ambacho nakiandika kinahusu maisha yangu, na hiki kitabu ndani ya peji kadhaa nimehusisha maisha ambayo niliishi na wewe, kwa hiyo nahisi kikitoka kinaweza kikakuharibia. Kwa hiyo kama unaweza nunua kopi zake na hakimiliki yote ili uweze kukaa nacho kisitoke, kwa shilingi dola milioni 300 ambayo ni kama bilioni 816 plus za Kitanzania. Then uongozi wa Diddy ukakaa ukaangalia kwa nini tununue kitabu pesa zote hizo. Okay, wakakubaliana kwamba hatutanunua hicho kitabu. Wakasema sio kitabu tu, kinaweza kikawa pia ni kesi, nikafungua kesi. Na baada ya hapo Diddy nadhani ile kushauriana kwamba huyu amekuja hivi, amekuja hivi mara ya kwanza, labda hamna lolote, hamna chochote, wakamwambia fungua kesi. Kweli bana bidada akatangaza kufungua kesi, na dau alilolitangaza ni lile lile ambalo alitaka kuuza kitabu. So hayo yote yamekuja wakati huu ambao tunakuja kuangalia kwamba huyu dada maana yake alikuwa yuko tayari kulipwa na akanyamaza, kwa sababu alilipwa na akanyamaza. Baadaye ndio watu wakaanza kutokea sasa, kwa sababu ilikuwa ni too late. Diddy alishaacha mambo yameenda kwenye public. Kwa hiyo asingeenda public, maana yake ni kwamba hili jambo lisingejulikana, yule dada angelipwa na Diddy angeendelea kufanya aliyokuwa anayafanya, kwa sababu sio kwamba amekamatwa kwamba ni mambo aliyofanya zamani alikuwa aendelee kuyafanya, ni mambo inayoonekana alikuwa anaendelea kuyafanya. So hii inatupa taswira gani? Lakini pia ndani ya Marekani ikoje, inazungumzwaje? Ndo hapo nataka nizungumze na Goza Chuma ambaye Instagram hapa inatuletea kama mushkeli fulani hivi, lakini najitahidi kumuunganisha hapa kwa mara ya mwisho. Ikishindikana hapa sasa, ndugu zangu, itabidi tuende zetu wapi? Tuwakutane labda ikawa exclusive na Goza, itabidi nikafanye naye kwenye Skype au kwenye namna nyingine, lakini hapa itakubali. Huwa na inazingua hivi sometimes, lakini baada ya muda inakubali. So nataka tulijadili hili na mtu ambaye yuko ndani ya USA, anaiona pressure iliyoko huko, anajua, anaweza akapima kutoka kwenye yes. Finally I say
Ngoja nivae miwani. Nakuwa kama Diddy, eh? Eh? You say, Diddy.
Diddy fulani hivi wa Alibaba.
Niambie mwanangu mdogo wangu.
Ah, say fresh sana brother Goza Chuma. I say noma sana. Been a while bro. Wapi hiyo?
Hii mwanangu, kuna sehemu inaitwa Birmingham, Alabama.
Zipo Birmingham nyingi, kuna Birmingham ya Uingereza, lakini hii ni Birmingham ya Alabama nchini Marekani.
Wow. Sifa zake ni nini? Birmingham ya Alabama.
Birmingham ya Alabama ni mji ambao unajulikana kama the Magic City. Yaani ukifika Marekani ukiuliza Magic City watakwambia ni Birmingham. Ni sehemu fulani hivi ya kihistoria, lakini ni sehemu fulani kama, yeah, ni South. Kwa hiyo iko kama Kilwa. Unajua Kilwa ilivyo, eh?
Oh yeah.
Ina vitu fulani vya utalii utalii ambavyo havieleweki eleweki tu vya hivi na mambo ya kale ya kale na vitu kama hivyo, lakini ni sehemu fulani hivi, maisha fulani yako chini tofauti na state nyingine Marekani. So siku zote kusini ni kusini tu.
Okay. So tunaita kwa Arusha tu, I mean kwa Tanzania tuite ni Mtwara yao au ni Lindi yao au ni Songea?
E, ni Mtwara, yaani hii ni Mtwara, Lindi, Kilwa, Kivinje hapo chini hapo, sio Iringa, sio Mbeya, sio Mbeya wala Iringa, maana ile ni nyanda za juu kusini.
Oh, true story. Oh, okay.
Hii ni is it ni nyanda za juu kusini? No, nyanda za juu kusini ni Texas huku California, yeah. Lakini huku ni nyanda za chini kusini ambapo ni Lindi, Mtwara, Pwani.
Ah, mwanangu umesha sasa hivi Goza unaichambua Marekani, yani umeshaijua Marekani.
Ah, hapana, Marekani naijua kabla sijafika.
True story.
Yani, Marekani naijua kabla sijafika kwa sababu si unajua tena kuandika andika vitabu, kuandika andika story news za hapa na pale na nini.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine unajikuta mtu ambaye yuko nje ya Marekani anaijua zaidi ya Marekani kuliko mtu ambaye yuko Marekani yenyewe.
Oh yeah.
Kwa sababu yuko
Na Goza hapo hapo kwenye kuijua Marekani, moja ya sehemu ambayo Marekani tumeijua Marekani sana kwenye sanaa pia. Na wewe ni brother ambaye umeanza kujishughulisha na mziki long time, historia yako tunaifahamu ya kudeal na kama meneja wa wasanii, umefanya kuandaa matamasha shows, na kwa namna moja ulikuwa unaathiriwa sana na Hollywood na mziki wa Marekani kiujumla. Diddy alikuwa anamaanisha nini kabla na sasa hivi anamaanisha nini baada ya haya kwako wewe?
Ah, siwezi kusema Diddy alikuwa anamaanisha kwa enzi zetu, Diddy alikuwa anamaanisha mafanikio ya mziki. Like ukiangalia vijana ambao walikuwa nao baadaye, tunaona kuna watu ambao kama wamefata nyayo za Diddy katika kuwanyanyua vijana. Wakati Diddy ananyanyuka baada ya Biggie, kwa sababu Biggie alikuwa nyuma ya kivuli cha BIG, yani P Diddy alikuwa nyuma ya kivuli cha Notorious. Baada ya Notorious kuondoka, ndo watu wakajua kumbe Notorious ana mtu nyuma yake ambaye anaitwa Puff Daddy, ambaye baadaye alikuwa anajiita P Diddy, sijui Puff Com na vitu kama hivyo. So wakati sisi tunakuwa enzi zetu, baada ya kina Notorious na Tupac kuondoka, ndo kikaja kizazi cha kina P Diddy ambacho ndo kina sisi, ambapo tukawa tunawaiga. Unaona kina Mase walikuja, kina Loon, kina Fabolous, ni watu fulani hivi mabisho mabisho hivi. Kwa hiyo ile ndo ikatuambukiza hata watu wa Bongo tukaanza hizo tabia za kuwa bisho bisho na vitu kama hivyo. Lakini mwanzo kabla ya hapo ukiangalia hata watu ambao walikuwa wana rap kabla ya Diddy kuja kurap na kizazi chake, kulikuwa kuna watu wagumu. Hata Tanzania kulikuwa kuna watu wanaitwa weusi wagumu asilia, wale WWA, wakina Mac Muga, wale walikuwa wanaenda kwenye zile type za kina Naughty by Nature, watu kama hao, watu wagumu wagumu tu.
Yeah.
So Diddy alikuja kubadilisha kizazi ambacho wengi walikuwa wanaona kumbe unaweza ukafanya mziki huo huo wa hip hop alafu ukaonekana unang'aa na nini, kumbe alikuwa na vitu vyake. Sasa hivi inaonekana kwamba alikuwa na mambo yake kitambo. Hao watoto unakuta kuna watu ambao walikuwa wanafanya mziki, baadaye ikawa inaonekana kwamba waligundua wanayofanya ni madhambi makubwa. Sijui kama unanielewa. Ndio maana unaona wengi waliokuwa kwenye mgongo wa Diddy walikimbia, na kukimbia kwao sio kwamba tu wameendelea kufanya mziki kwingine. Ukimwangalia mtu kama icon yake alikuwa kama Mase, namuita Mase kama unamkumbuka.
Yeah.
Mase alipotoka pale alikuwa mlokole, kaenda kuokoka. Kwa nini Mase aliokoka? Ukimwangalia sasa hivi mtu kama Luni, Luni ni ustazi wa swala tano, kanavaa suruali za kukata, yaani msikitini mwanzo mwisho. Kwa nini amekimbilia msikitini? Kwa kuna watu ambao walikuwa ni nyuma yake, alafu unaona kwamba wameenda wameachana na madhambi, wamemrudia Mungu kwa nguvu sana. Ni kwa sababu kumbe inaonekana toka nyuma walikuwa wana staili ya namna hiyo, maisha yao ndio walikuwa staili ya namna hiyo.
Na hata wakati mtu kama Usher Raymond anajiunga Bad Boys, moja ya skendo kubwa ilikuwa ni anamharibu mtoto huyu jamaa.
Aha. Na hiyo ilikuja hata alipokuja kuibuka huyu mtoto Justin Bieber juzi kati alikutana na kashfa hizo hizo za kwamba bwana Diddy anawaharibu watoto.
Yeah.
Kuna comedian mmoja anaitwa Katt Williams, jamaa mmoja mfupi hivi.
Yeah, nimeangalia interview yake, nimeifuatilia sana. Ndio imetibua yote haya.
Yule kabla pale mwaka 2008 alishasema, "Hey, don't go to Puff Daddy's party. Like, hey, because I went there to party to Diddy's party, and then I find some niggas kissing each other. They say, what are they niggas?"
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu alikuwa anatumia kama jokes, lakini kumbe baadaye inakuja kuerupt kwamba ni reality.
Nimeiona hiyo.
Sasa most of celebrity wa Marekani wanajua hiyo tabia ya Diddy, ushanielewa? Na baada ya Diddy kugundua most ya celeb wa nani, watu maarufu wa Marekani wanajua tabia yake, wakaanza kama kumkacha, ushanielewa? Baada ya kuanza kama kumkacha, alichokuwa anafanya Diddy akawa anachukua sasa watu kutoka nje ya Amerika sometimes, ndio hao unakuta wasanii kutoka Africa, alikuwa anachukua wasanii kutoka Asia, anakuja kufanya nao party. Ile BET anaion kinamna fulani. Kuna watu wakawa wanawadanganya kwa ile BET yake, ambapo hizo kesi ndo zinakuja nyuma ya mgongo. Unakuta tu msanii from nowhere Africa amekuwa nominated kwenye BET, alafu hata uelewi nyimbo zake zikoje, alafu unakuta mtu karudi na tuzo. Wengine wako huko huko Tanzania, sitaki kusema, lakini nao walikutana kwenye
Mi simo kama Mheshimiwa Temba.
Wote walikutana kwenye zongozongo hizo. Kwa hiyo kuna baadhi ya Wamarekani wenyewe maarufu walikuwa hawasogei, lakini kuna watu ambao wana njaa. Kuna visanii ambavyo vilikuwa vinataka kuchibukia nyuma ya Diddy. Diddy akawa kama ana support. Ukiangalia hata lebo yake ya Bad Boys baadaye imekufa, haina msanii mpya ambaye unaweza kusema huyu ni from Bad Boys right now, lakini ile ni lebo kubwa, sijui kama unanielewa. Lakini wasanii wenyewe wakawa wanajigawa, hawataki kushirikiana naye kwa kiasi hicho, kwa sababu ilionekana ni mtu ana tabia hizo.
Afu pia Goza, unajua Diddy ni kama ana damu ya kunguni. Ukiangalia wana hip hop wote ambao wamefanikiwa, ukisikia Jay-Z amekuwa bilionea unajisikia wow, maniga. Lakini huyu jamaa alivyofani, ukisikia ni bilionea kila mtu alikuwa okay, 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 sawa. Yaani ni mtu fulani alikuwa na damu fulani unahisi tu something is wrong na huyu.
Yani kuna watu huyu kama eleweki, yani Sean Combs anapata wapi pesa? Yani ni nini?
Afu pia so nikwambia ukweli tu, yule sio rapa bora. Sijai kupenda nyimbo zake. Yaani sijai kumuona kama ni rapa mkali.
Yule ni producer mkali, alafu siwezi kusema mkali, nisema alibadilisha kizazi cha mziki ambao tukaja kupenda mziki wa aina ile. Ndio ambao unakuta kina Fabolous, kina Nick Cannon wote wakawa wanaingia humo humo, wanaingia humo humo. Unakuta wakina Xzibit wanapotea. Kuna kitu kimoja alisema mtu mmoja anaitwa Method Man, kama unamkumbuka Method Man.
Namfahamu.
Wakina Redman, Method Man, anakwambia I've been in the industry for so long, I don't ever got money like this nigga nowadays they got money. Like akiwa na maana kwamba hizi pesa sio za mziki, yani haiwezekani mtu akaja na nyimbo mbili tatu alafu akaimba tu inga unga inga alafu anakuja kutuonyesha 10 billions dollars, like I say hell, hell no way this pesa like wanapata kupitia mziki. Kwa hiyo ikawa inaonekana kuna kitu kingine behind the scene. So hiyo ya mambo ya Diddy ni watu wanazungumza hivyo, lakini kuna wengine wakiwa wanazungumza ni kama wanamziki waliotajirika, watu weusi waliotajirika, kama ndo wanaenda kuwa wanawapoteza kwa namna hiyo kwa kuwasingizia kesi.
Which ni, by the way, which ni argument ambayo hata Katt Williams kwenye hii interview yake ya mwisho alisema no, it's not about nani rangi tena, it's about upande huu tulipo na upande huo wa kwenu ambao ni wa washenzi. Kwa hiyo mshenzi haijalishi ana rangi gani, ni mshenzi tu.
Na ndio hicho watu ambacho wanasema like, nilikuwa naongea na leo asubuhi nilikuwa naongea na watu some blackers wakija ofisini, unauliza, "Hey, are we going to Diddy's party?" I was like, "I ain't going to Diddy's party." Like wanajua hiyo tabia, like hawazungumzi tena kuhusu like just because of the color na vitu kama hivyo, lakini hata ukizungumza kuna watu ambao walikuwa ni white na walishakutana na kesi kama hizi. Kama kuna mtu anaitwa Este something alijinyonga jela.
Jeffrey anaitwa Jeffrey Epstein
Aha. Yule alijiua gerezani.
akiwa jela alijiua, alimuua.
Mambo yake bwana, vyote mambo yake ndo alikuwa kama kesi inaonekana kwamba gerezani huwezi kuuliwa, ni suicide mwenyewe, lakini inawezekana, lakini alikuwa white. Kwa hiyo kuna kesi nyingi za white ambazo zimekuwa hivyo, lakini ubaya whites hawajawahi kuwa maarufu kiasi hicho kupitia mziki kama ambavyo watu weusi ambao wamekuwa maarufu. Yani Jigga ni maarufu all over the world, lakini kuna watu utamsikia Robbie Williams labda, ushanielewa, ni maarufu kwa watu ambao wanajua mziki, lakini Robbie Williams ukitoka hapo nje kwenu wewe ukamuulize kuhusu Robbie Williams atakwambia simjui, lakini ukimuuliza kuhusu 50 Cent, Puff Daddy, P Diddy, ukiingia Tanzania yote hao watu wanawajua, ushanielewa?
Yeah, sure.
Na ukweli ni kwamba mziki umetawaliwa zaidi na watu weusi, like toka wanaanza kina Bobby Brown, kina nani sijui wale. Kwa hiyo yani mpaka yule ambaye wanamuita king of musician mwenyewe ambaye alifariki, nani mnamuita Michael Jackson, alikuwa ni mtu mweusi akawa tuna ehe.
Yeah, na sanaa kiujumla tumeishika sisi. Sasa Goza, interest
Kwa hiyo sasa watu maarufu zaidi wanakuwa ni watu weusi, na wakikutana na kashfa hiyo wanaisha, ushanaelewa?
yeah, definitely.
Na kashfa hizo sio yeye tu, kwa sababu inaonekana kama kuna katabia hivi. Kuna yule comedian yule mzee naye alikutana na kashfa ya kutembea na watoto, mzee mmoja
Yeah, nani yeye anaitwa somebody nani alikuwa na show yake maarufu sana.
sana, yeah, yule mzee naye si alikutana na kashfa kama hiyo, lakini unaona kashfa kama ya Raquel, watu wanasema ni hivyo, lakini ni mazingira ambayo yanakuwa wanaishi yanawafanya wawe hivyo.
Yeah.
Kuna wakati kuna watoto wa huku, ukimkuta mtoto wa miaka 16, 17, mwanangu, wewe mwenyewe unaenda jela, sijui kama unanielewa.
Okay. Okay.
Alafu ni watoto ambao ni kama wanayataka wenyewe kwa wakati ule, alafu akija kuwa matured, akili imeshakaa sawa, ndo anasema tulionewa. Na ubaya wa sheria za Marekani hawalazi damu, hata kama ulifanyiwa na miaka 10, 12, ukija kusema na kulikuwa kuna ushahidi wa vitu fulani, ujue na mbaya ya Marekani, video na nini na vitu kama hivyo zipo. Sasa vikipatikana ushahidi miwili mitatu, mwanangu, umeenda jela. Na unakuta yeye kweli alikuwa anakaa na watoto kwenye hizo like Diddy, hizo party za Diddy zina video ambazo watu kimya kimya.
I see.
Wakichukua zile kamera wakifanya hivi, kuna watu watapata aibu duniani. Lakini
Na hiyo ndo inayosubiriwa Goza, na hiyo ndo najiuliza inawezekanaje kwenye nchi ambayo wamefanikiwa kuportray duniani kwamba wao ni watu ambao mwanamke, mtoto ni kiumbe huwezi kukichezea, huwezi kumpiga. Nimeshajadili na watu wengi sana wa Marekani wakiwa wananiambia yani, huku usipige mtoto, usiguse mwanamke, lakini hayo mambo yanafanyika, hayo mambo yanafanyika, watu wanafanya hayo mambo na watoto, na sio tu wanafanyika, jamii iko comfortable kiasi kwamba mastaa wengi waliokuwa wanaenda kwenye pati za Diddy walikuwa wanayaona hayo mambo, hakuna aliyeongea mpaka alivyoibuka huyu demu ambayo naye ni alikuwa anatafuta hela, wala alikuwa atafuti haki ya yeye.
Polisi.
Ile video imevuja akiburutwa, ni video ambayo ilikuwepo, alikuwa anaijua amefanyiwa kile kitendo, lakini alikuwa tayari kulipwa dola milioni 300 ili akaushe zake aendelee na maisha yake. Na hata wengine waliokuja, kuna huyu producer ambaye alifanya naye kazi mwishoni kwenye albamu yake ya mwisho, ambaye ndo naye ametoka akasema alikuwa anaona vitu watu wanasnifu hadharani na watu wanaongea mambo ya hadharani, everything. Kwa nini vitu vinaweza vikafanyika hivyo Marekani wakati mnatuaminisha tofauti sana, tukiangalia movie na kila kitu tunachojua kuhusiana na Marekani?
Marekani kuna kitu kinaitwa private, ushanielewa, like private ya mtu, yaani kama uko ndani kwako na unafanya vitu vyako na hakuna aliye ripoti, ushanielewa, just do your thing.
Okay.
Yani ni mpaka ipatikane ripoti ya mtu anaenda kuripoti and then wao ndo wana take action, unanielewa? Kwa sababu yani ukishaingia kwenye nyumba ya mtu, zile boundaries zile, ukishaingia ndani hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia au kufanya, unaweka sheria zako. Hata polisi hawawezi kuingia kwa kuguess, lazima wapate info kutoka nje.
Okay.
Sasa vile vitu vilikuwa vinafanyika kwa sababu hakuna mtu anayetoa info kwa sababu anapenda. Mwingine anaweza akaenda hapendi, lakini ndo kakuta watu 10 wanafanya, wewe hufanyi. Umeelewa? Alafu wakati wewe ufanye, oya, kakae chini kule mwanangu, kula bata. Ukitoka hapo mmepeana milioni mbili mbili, milioni tatu tatu, mwanangu, fresh fresh. Ushanielewa? Utasema wapi? Na haujafanyiwa kitendo, utasema kwa nani? Unanielewa? Uliofanyiwa kitendo umepata pesa, unaenda kusema vipi? Umekubali mwenyewe, mmepiga kitungi nini, fresh, twenzetu bwana, mzigo imekuwaje tena? Ushanielewa? Lakini kuna watu walikuwa
Kama mazuri.
kama 50 Cent anakwambia like siku hiyo Diddy anamwambia hey, nikupeleke shopping like ndakununulia kila kitu. 50 Cent akasema nini? You nigga, you say what? Ushanielewa? Like kuna wengine walikuwa wanakataa mapema. Hata Tyson kuna interview alikuwa na Diddy akashikwa kwenye paja hivi na Diddy kwa sababu anamjua tabia yake, alimremove ule mkono.
Milioni.
Yani sasa hivi ndo anakwambia alimtoa kwa sababu alikuwa anajua tabia za Puff Daddy. So ni vitu ambavyo vipo vilikuwa vinasemekana, vinasemeka tu, ila kulikuwa hakuna ushahidi huo. Sasa huku bwana, kuna kama bongo tu, yani kila mtu anapenda kutrend akiwa anajua kitu. Sasa hivi bongo hiyo ndo iko trend, hata huku pia kwa baadhi ya wasanii ni trending. Yani mtu kama ashawahi tu kwenda kwa Diddy mara moja atasema, na kama kuna watu walikuwa wanakashifiwa, wewe ushaenda kwa Diddy, inabidi atoke aseme hey, mi nilienda kule lakini haikuwa hivi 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 na hivi, kwa sababu ilikuwa inaonekana like kama alivyosema Katt Williams, ilikuwa inaonekana karibia wote, yani unakuta ni mens tupu, yani house party nyingine ni mens tupu ambao wanafanya hivyo vitu, hakuna mtoto wa kike.
Okay, Goza, from your perspective, niambie hivyo vitu unahisi Diddy alikuwa anafanya ni starehe tu ambayo anatamani, sababu ni vingine ni too much, vingine ukivisikia ukifuatilia ile kesi, au kuna stori za hizo rituals kwamba kuna matambiko ambayo wanafanya kwa kufanya hivyo vitendo. Tumeshasikia mara kibao kwamba vaa nguo za Hollywood wanaovaa nguo za kike ili uweze kutoboa. Kuna vitu inabidi ufanyiwe vya Michael Jackson walimchoma, ndio maana wakamchubua chubua vile. Yaani wanakutengenezea, lazima uwe na udhaifu ambao unao ambao utakuondoa kwenye comfortability yako, na ni sehemu ya matambiko.
Ni kweli hicho kitu kipo, unakifeel kwa mtu ambao umeishi huko kutoka huku?
Kwa kutoka huku ndio maana unakuta stori za G, I mean zile A, it's not a Freemason. Kuna watu wanaitwa A like wanabikali na hivi, ambapo kuna watu wanaamini kwamba it's all Freemason, lakini it's not Freemason.
Yeah.
Kuna ile G ya katikati alafu ina mkasi hivi, ni watu ambao wanaamini hizo spiritual, alafu kuna hao wanaitwa ma Freemason pia, alafu kwa hiyo kuna zipo aina ya imani secret,
Secret societies wanaitwa jamii za siri.
zipo jamii za siri na zipo jamii za siri zingine zinaamini kwenye mauaji tu. Yaani kuna mtu anaamini katika Mungu wake ni kufanya serial killers kwa watu ambao wanaamini yeye ni wabaya. Yaani huku unakuta mtu anachukua wanawake wale hookers na nini, akienda akilala naye anamuua, ila ni jamii fulani tu wanakaa wanakutana sehemu fulani kama ndio sehemu yao ya ibada, si kusema msikiti au kanisa, ila ni sehemu yao ya ibada, ni nyumba zao za ibada ambazo ni tofauti na makanisa na msikiti, lakini wanakutana wanafanya mambo yao. Kwa hiyo ni spiritual tu ambazo zipo. Hilo nalo linawezekana kwa sababu utajiri wake unajulikana, lakini unapokuta anafanya na ushawishi wa mtu kufanya, inawezekana kuna kitu cha ziada kipo nyuma ya pazia. Uchawi upo duniani kote na like
Umeufeel Marekani?
huku si ufeel, lakini wanao ambao watu ni wakubwa wanaufeel. Uchawi wao sio ule ambao kila mtu anaamini. Unajua dunia ilivyo, maanake nakupa stori nyingi sana. Dunia ilivyo ina imani, umenielewa? Lakini kuna watu wanaiongoza dunia. Unanielewa? Ushaijua World Bank?
Yeah, Benki ya Dunia.
Who own World Bank?
Ni jumuiya ya kimataifa, Marekani especially.
Ni nani Marekani aliyegundua kuhusu hiyo iwepo World Bank? Sijui kama unanielewa.
Yeah, nakuelewa.
Ni mtu anai own, ni mtu aliyekuja na idea hizi idea, hata idea ya pesa, unanielewa, haikutoka mbinguni like kwamba ni binadamu kaifanya kwamba hii dola ni halali.
Ni binadamu ya.
Mtu anayekwambia 10,000 yako ni halali, ushanielewa? Sio Mungu alisema hii 10,000 ni halali. Yesu hakuwahi kutumia dola 20 yenye picha ya Mwinyi au yenye picha ya Abraham Lincoln, ushamfahamu? Hakuwahi kuweka hizo sign, lakini kuna watu wamekuja na idea ya kuiendesha dunia ambayo tunaamini ni spiritual. Hizo ni mambo ya uchawi, lakini ndo tunaishi katika umo, tunaishi katika kutafuta pesa, unanielewa? Ambayo hatujui hiyo pesa ni ya nani. Hiyo pesa si ya Mungu, unanielewa?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hata World Bank si ya Mungu. Ndo kuna hao watu ambao wanaitwa Majewish kutoka Israel, utanielewa? Hao ndo watu wana run dunia, lakini wanairan vipi? Wanairan kispiritual, ambayo inafanya kila mtu anaamini kile ambacho kilichopo sasa ndio maisha, unanielewa?
Kwa hiyo okay. Yeah,
Kwa hiyo kuna spiritual kama hizo ambazo wanazifanya hao wasanii wakiamini huku ndio kutoka, huku ndio kupata hizo pesa. Ndo hayo mambo ya kufanya mwanaume mwanamke mwanamke mwanaume, yani wakikaa hivi wakifanya hivi, hebu tufanye hivi, tushafanya starehe zote, tuna pesa na nini, hizi pesa ndio tumia tumia, zitakuwa nyingi zaidi. Lakini kiukweli ni imani tu ambazo zimetengenezwa na zipo all over the world. Sasa kwa Marekani na hasa kwa rangi yangu hii, ushanielewa, wakishapata imani ya hivyo ya kupata pesa inakuwa kufuru, na imani ya ngozi hii ni pesa kwa starehe. Sijui kama unanielewa. Yaani imani ya hii ngozi tuliyokuwa nayo haina pesa kwa maisha, haina pesa kwa kuendesha maisha ya watu.
Imani ya ngozi hii ni pesa ya kujiendesha wenyewe kwa wenyewe.
Tule bata.
Sijui kama unanielewa. Yaani
Okay, nimekuelewa Goza.
pesa anayoipata Bill Gates, Bill Gates atafanya kompyuta sijui na nini iende iende, lakini tofauti na pesa anayoipata Jiga.
Ni kweli. Sasa okay, lakini kwa kumalizia Goza, una hiyo tension Marekani unaifeel vipi? Ni kwa sababu kuna wakati nahisi kutokana na hizo sheria kubana sana kwa mwanamke Marekani, na which naona ni kwa haya matukio ni kitu ambacho sio kweli sana. Ni kama sometimes mwanamke anaweza akatumia wanamke wake either kama silaha au kama ulemavu. Unaifeel hiyo kwamba sometimes no, it's too much.
Ipo. Ipo, is too much. So sometimes yani huku is too much like
We kama mwanaume wa kibongo.
yani kwa mwanaume wa kibongo unapokutana na situation hiyo huku unaweza ukahisi kama ni mfungwa au mteka. Ushanielewa? Kuna mtu kuna wakati anakutafutia sababu, yani kuna wakati mwanamke anakutafutia sababu.
Okay.
Ushanielewa? Sasa ukikutana na Mwafrika, mtu mweusi ambaye umetafutiwa sababu na mwanamke, dharau na kila kitu, unakukuta kimekutoka kitasa. Ushanielewa? Kinaweza kikatoka kitasa kisimuumize sana, ila kile kitasa kilikuwa kina ushahidi wa fight na kila kitu. Kile utampa ngumi moja tu, inawezekana hakupasuka, anaweza akaenda kapasuka, akajipasua. Alivyojipasua yeye mpaka uje kuaminika wewe hukumpasua, umeumia. Huku ilivyo mwana si mtu na mke wake, ushamfahamu? Lakini mwanamke anaweza kukushtaki umembaka na ukaozea jela na mlifunga ndoa na watoto mnao, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ile priority aliopewa mwanamke na mtoto, unanielewa?
Lakini
Huku mtoto watamtishia tu, I will whoop you, sijui kama unanielewa. Akiwa wakati mdogo ataambiwa tu ndakuchapa, hachapwi hivyo. Sasa mtoto akishakuwa akifika miaka 8, 9, ndio maana wengi wanakengeuka, akili zinaenda pembeni, ni kwa sababu anakuwa ameshafundishwa kwamba wewe una haki hii shule, mzazi asikupige na nini. Akishaanza kuwa teenager humkamati, kwa sababu huwezi kumpiga, huwezi kumfanya chochote. Ukipiga anapiga simu polisi, na ukipiga simu polisi wanakunyang'anya mwanao, iwe ni mama iwe ni baba, wanamchukua wanamweka sehemu nzuri, ataenda shule. Hapo tena ndio mpaka wewe uanze kumuomba msamaha mtoto. Hivi wewe kweli ukamuombe msamaha mtoto wako wewe, eti nilikosea, nilikupiga bahati mbaya? Subutu! Sio hapo wewe, sio mama chuma wewe, utakula kelbu wewe mpaka useme hiki nini, na ukiita polisi na polisi wako watakula vibao, unafanya masiara. Kwa hiyo huku ile imani ya mtoto hiyo miaka 7, miaka 10, miaka 16, kwa sababu huku hata ukiangalia umri wa mtoto kupevuka ni miaka 21 ndo anaruhusiwa kuvuta sigara, kunywa pombe. Ushanielewa? Wakati Bongo miaka 18 tayari wewe kishawaka, miaka 14 unaolewa.
Ah, wengine kabla.
Ushanielewa eh? Lakini huku ilivyo watoto wao wapo wanaanza miaka 14, 16, 18, ila hivyo hivyo ametaka mwenyewe, umekuwa naye, sijui unaweza ukampa hata mtoto siku anakwamua tu ni ulimbaka. Ulimbaka wapi wakati ana miaka 15? Na watoto watano sita hivyo, mmeenda amefika na miaka 26, 27, akakuvuzushia vagavaga tu la mwanzo, alikuwa na jini, umeenda na maji.
Unaenda na hicho ndo ninachokiona Goza, kwamba hata hizo sheria zimekaa sio kumlinda mwanamke, ni kutengeneza tu huo, kwa sababu sielewi kama sheria zipo hivyo, mwanamke anaweza akafanyiwa hicho na akachukua hela akanyamaza na serikali msifanye chochote mpaka mtu aripoti. Hey.
Hiyo ni mpaka ripoti. Kwani unafikiri Diddy imeanzaje? Kwani walimshtaki zamani nani? R. Kelly. Mtu kashakuwa mkubwa na akili zake anataka pesa, wakati pesa anazodimandi ni kubwa, lakini wakati ule Kulikuwa na kamera ndio, nini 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 nini, ndio.
Yeah.
Sasa kuna vitu vikikaa kwenye internet havitoki. Wanaenda wale watoto wanafundishwa mziki, wanaimba, ndo unawakuta hao kina marehemu Alia wameenda wana bang kweli kweli, kuna TLC wana bang, ushanielewa? Mama mtu anafurahi, mtoto anapata pesa. Ikishafika muda wa kuachana njiani, ndo hapo sasa maisha yanakuwa yanabadilika, wanatumia nafasi yao. Kwa hiyo hata nafasi ya kumchukua Diddy, hivi vitu alivyovifanya Diddy sio dhambi, sio dhambi kwao, sio makosa. Yaani hiyo pati ya wanaume kwa wanaume, kwa sababu huku wanaamini hivyo. Kuna watu wana haki zao za hizo wanaziita gay stuff, some stuff like that.
Wanaitwa LG nini na wanaitwa alphabet people. Dave Chappelle anapenda kuwaita alphabet people.
LGBT nini vitu kama hiyo. Ehe. Sasa si watakuwa watakwambia tumeamua kuwa alphabet people na Diddy utawafanyaje? Ushanaelewa? Lakini imeanzishiwa kisa ambacho yeye kumpiga yule mtoto wa kike, lile kosa moja, alafu kufanya hizo pati. Sasa wanatengenezwa watu ambao walikuwa kwenye hiyo pati ambao waonekane walifanya bila ridhaa yao. Kwa hiyo hapa wanatafutwa mnyororo ambao watu walishaingia kwa Diddy ambao walifanya hivyo vitu kwa tamaa ya pesa, pesa na vitu kama hivyo, wanaweza wakalipwa kumdhoofisha Diddy. Kuna vitu vingine vinaonekana viko nyuma ya pazia ya kumwangamiza kabisa Diddy. Chuki pia zipo katika hili sakata, yaani chuki na Diddy pia zipo. Kwa hiyo inatengenezwa. Alichofanya yeye hajavunja sheria kwa watu, umenielewa? Sasa wale watu wakija kushtaki kama kuna mtu alifanyiwa kwa nguvu na vitu kama hivyo, hiyo ndo kesi. Ndio maana wengine nakwambia siendi kwenye pati ya Diddy kwa sababu ni hiari yako, hakushikii bunduki, hakufanyi nini. Ndugu zako kutoka huko walivutiwa waya tu, oya, come over here. Nini, sijui kama unaelewa. Kwa hiyo utasemaje?
Lakini na nyie msilete conspiracy theory, sio kila alienda kule alipitia mambo hayo.
Kwani mimi nimesema kwani mambo hayo?
Mengine Diddy, wengine alikuwa tu ana
Kwani mimi nimesema mambo hayo? Mbona unataka kunitia dhambi eh?
mambo vipi? Kwa sababu kwamba Babu Tale alikuta Diddy anafanyiwa massage studio akamwambia twendeni hivi. Kuna shida gani?
Hiyo unasema wewe, mbona sikaja bana boy kaingia kakumbatiwa kanyanyuliwa kabebwa kabisa hivi, wanacheza na michezo ya kitoto pale kwenye uwanja. Jamani, kuna vitu vingine navyo unaangalia kabisa, unasema hivi, mimi Grayson sijakutana na wewe hata miaka 5 6. Grayson, mimi nikikutana wewe mimi nitakuhagi nikubebe mpaka shingo ilale shingoni,
Na kupiga ngumi moja uzimie.
ndio utakufa. Ila sisi hatujakutana kitambo, mwanangu Gray, nitakupa mkono, tutakula bega la kushoto, utakula bega la kulia.
Yeah. Bega huko eh.
Imeisha hiyo, inakuwaje fresh? Haina tena eti ni umekula bega, umekula bega, umerudi tena unakula bega, unakula bega. Bega umekula mara moja,
Alafu baadaye bwana Burna Boy tunakuona umechukua mabiti matuzo.
alafu wewe usije kunichonganisha hayo mambo.
Oya.
Sasa unachonganisha watu. Kuna watoto wameondoka na BT huko, unawajua.
Naomba tuishie hapo Goza bana. Shukrani sana kutoka Alabama. I hope kuna vitu vingi sana tutazidi kushare very soon. Nimekwambia bana, tunatamani kupata mtu wa twende tu wa Marekani utuonyeshe huko hiyo mitaa mitaa unaotuchambulia.
Ya, haina shida mwanangu, sema ndio nakimbizana. Kama leo imebidi tu niombe ruhusa mapema, nipige stori na mwanangu fresh, kwa sababu mimi nikitoka saa 8:30 huko usiku mnene, umeona hapa yenyewe hapa nilikuwa naangalia we mtu mwenyewe futiboli hujui, mimi nilikuwa naangalia game ya Azam na Simba umenikata.
Hivi mwanangu, kwa nini sikiliza Azam na Simba ya mwisho. Unajua nimeongea na Kajanito Adija Maumivu yule yuko huko Marekani na watu wengi naongea nao Ulaya, mpo busy, yani ni kama mmeletwa duniani kufanya kazi, yani kama nyinyi ni vibaraka wa dunia, yani unafanya kazi unakufa. Yani mnapendea nini ya maisha? Mbona mna maisha magumu hivyo Marekani?
Huko hakuna maisha, huku kuna kuishi. Hebu nielewe vitu viwili, huku hakuna maisha, huku tunaishi
Okay. Unamaanisha nini?
maisha mnayo nyinyi huko. Yaani huku unaamka, unaenda kazini, System ilivyotengenezwa ndio inafanya iwe hivyo.
Wow.
Hasa hizi kazi ambazo tuko nazo, unalipwa kutokana na saa, unalipwa kutokana na unavyoenda kazini.
Kuba babake.
Alafu kuna bills zinakuja, sijui una call in like naumwa tumbo siji, umwa tumbo usije na hela upati. Sijui kama unalipwa kutokana na siku ulizoenda kazini. Kwa hiyo ile
Lakini huko huko.
system ilivyo ishafanya kama watu kuwa watumwa, yaani lazima ufanye kazi ili uishi, hakuna maisha mengine. Ndio maana nikasema hakuna maisha ya kusema sijui naenda kwa wana pige stori sijui nini. Ukimaliza hela huko itabidi uende ukatafute hela. Kwa hiyo wanafanya kazi muda fulani hivi, ikifika sama ndo mtu anachukua wiki 2 wiki 3, anaenda anazitumia, anarudi tena bize kama kawaida. Kwa hiyo ni maisha fulani ambayo hela yake ukipiga kwa hesabu ya kibongobongo tajiri. Sasa na umekuja huku ili kidogo utajirike. Ukiishi kwa kuridhika, basi utaishi. Yaani ile umeenda kazini, umetumia hela unayopata unatumia, basi maisha yako ndio yanakuwa yako hivyo. Hata wao huku wako hivyo, yaani wana maisha magumu. Tunalipwa kwa wiki, lakini unakuta mtu kwa wiki hiyo yenyewe inafika Ijumaa nakwambia paycheck haijaingia,
Okay.
hela ya wiki haimalizi. Alafu kuna hizo mambo ya credit card sijui nini, mtu unakuta unapewa tu 5,000 pap, alafu kama ndo akili yako haijakaa sawa, umenunua hiki, alafu inafika muda wa kulipa. Sasa muda wa kulipa pale ndo akili inakutoka, lazima ufanye kazi. Utaki wanakuharibia credit, ukopesheki tena.
Na kila mtu anadaiwa.
Kila mtu anadaiwa,
Na wanasema kila mtu anadaiwa kwenye hiyo nchi.
kila mtu anadai. Na yani uwe mwananchi mzuri, uwe unadaiwa unalipa, na siku kama haudaiwi hawakukopeshi. Yani kama hujawahi kudaiwa ulipe, upewi hela. Si una hela zako nyingi tu jamani, mimi na 10,000 labda ndio iwe nyingi, mimi na 10,000 mnikopeshe 5,000 niangalie kwanza nafanyaje fanyaje biashara. Wanakwambia hata kama una 10,000 hatukupi 2,000, hata 2,000 hatukupi, tunataka tuone ulidaiwa ukalipa. Unanielewa? Kwa hiyo huwezi kuongezea hela kwa sababu una hela, ila unaongezea hela kwa sababu ulikuwa una madeni na una deni unalilipa.
Kwa kweli ndo maisha mnachagua.
Yaani lazima uwe na deni unalilipa ili wakukopeshe hela.
Ndo maisha mnachagua.
Hatujachagua haya maisha. Haya maisha yametuchagua. Ndugu yangu, we don't choose life, life choose us.
Life chooses life. Okay, sawa.
Yani hapo ulipo wewe ndipo ulipo, lakini hujachagua hivyo. Yani kuna wakati una plan fulani hivi sasa hivi, mwanangu wewe, hizi twende tour ulikuwa unatamani ungeweza kuzipiga hata mwenyewe tu. Leo uko Uingereza, kesho Marekani, unapiga Moscow, sijui umepiga yani si unachagua maisha, hela unapata wapi? Nakwenda hivyo tayari Jewish kashashika hela zake.
True story.
Kwa hiyo sasa hatuchagui maisha.
True story.
Kwa hiyo kuna wakati ukipata mwanya wa kufanya maisha yalivyo, unapambana na kile ambacho kiko mbele yako kwa wakati huo. So we don't plan.
I said.
We don't plan. Somebody has a plan for us.
Yeah.
Ndo huyu ambaye aligundua pesa pamoja na Mungu. Yaani huyu aliyetufanyia kwenye pesa pamoja na Mungu ndio wana plani za maisha yetu ya kila siku. Unaweza ukafanya vitu vingi, lakini ndio nimeanza kuwa mwanasiasa.
I said. Asante, shukrani sana kwa time yako kutoka Alabama, na tutazidi kuwasiliana kwa ajili ya exposure nyingine za huko. Likitokea lolote tutaona Diddy atamfanya nini. Na I say shukrani tena tena kwa kuacha mechi yako na kuja kuinani hapa.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.